Hadisi hadisi nikueleze historia ya kijana mmoja. Alikuwa kijana kipekee kipekee kwenye familia yao, wote wamemwacha, hana baba wala mama huyo. Maisha yake yalikuwa funzo katika watu wa dunia ya leo. Alipewa urithi na familia na kuutumia visivyowezekana. Mke alioa akaishi na yeye. Walipopanga maisha ya mambo ya anasa yaliingilia kati.
Aliposhauriwa hakukubali ushauri kutoka kwa watu wa karibu, asiwasikie. Mkewe akamshauri asisikilize ushauri wa mkewe, akaamua kumtelekeza.
Akafikia kuuza ile nyumba ya urithi, faida yake magonjwa yakamwandama, majuto kazaliwa ndani yake huyo. Laiti angejua, angejua, asingejihusisha na mambo ya anasa.
Kwa nini umejinamia mpendwa, bado nafasi ipo hapo ulipo umejikwaa, mpendwa, bado hujaanguka.
Kwa nini yo, kwa nini yo, oh, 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 oh.
Kwa nini umejinamia mpendwa, bado nafasi ipo hapo ulipo umejikwaa, mpendwa, bado hujaanguka.
Mpendwa, usivunjike moyo, piga hatua, jiulize ni wapi. Usikae chini ukijiuliza na kujilaumu kwa hayo yalopita. Kumbuka yalopita si ndwele, hivi sasa ugange yajayo. Ni muda wako wa kutengeneza maisha mapya, ndugu yangu, piga hatua. Ni muda wako wa kutengeneza maisha mapya, ndugu yangu, piga hatua.
Usikae kinyonge, mlilie Mungu tu, ndiye ajuaye hatima. Usikae ukijinamia, wewe mwombe Mungu, wewe mwombe Mungu. Yalopita we yaache yapite, jaribu kutengeneza maisha mapya. Labda stori yako mpendwa inaweza ikaja ikabadilika. Wewe
usiponde muda wako kwa kulialia,
ndugu yangu wewe.
Kwa nini umejinamia mpendwa, bado nafasi ipo hapo ulipo umejikwaa, mpendwa, bado hujaanguka.